Hatimaye kwenye shughuli ya Hamisa Mobetto imeonekana yeye na Wasafi kwa maana ya Diamond Platnumz, pia kila kitu sasa hivi ni muswano, hana matatizo nao kabisa, baada ya yeye kufanya kazi na Wasafi Media kilo safi kabisa na hakuna kitu ambacho kimeharibika. Inawezekana kwa unajiuliza pia, kwani siku za nyuma zilikuwagaje na kwa nini Diamond Platnumz anatajwa kwenye hili wakati hawa ni Wasafi Media wamekuja kufanya kazi na Hamisa na vitu vingine vingi humo ndani. Labda nikwambie hivi, mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto ndiyo mwanamke ambaye anatajwa kuzaa na watu wawili, matajiri wawili tofauti, watu maarufu, lakini wamiliki pia wa vituo vya television. Kwa maana ya kwamba mtoto wake wa kwanza wa kike alizaa na Majizo Majei, huyu ni mumewe na Elizabeth Michael Lulu, anaitwa Majizo, ndiyo mwanaume ambaye Hamisa Mobetto alizaa naye mtoto wa kwanza. Hapa watoto wa kike mnaambiwa wakati unazaa na baba, angalia angalia kidogo mahitaji yako baadaye yasije yakaleta shida, hata watoto wakashindwa kusoma. Sina maana hiyo kwamba utunyanyapaa kina fulani, lakini huu ni ushauri ambao huwa mnapewa mara nyingi, vision kwenye kichwa, si ndio eh? So Hamisa bana, mtoto wa kwanza wa kike alizaa na Majizo, mmiliki wa EFM pamoja na ETV. Braza yetu bana, hapo zamani kidogo alikuwa bonge moja la DJ, alikuwa anauwasha kinoma noma, alikuwa poa sana bana. Da, kumbuka kipindi cha Majizo ya zamani. Majizo bana, ukimfuatilia hata sasa hivi nyumbani kwake pale yupo na DJ kit moja kali sana, na mara kadhaa pia amekuwa akishare ngoma zake kadhaa, namna ambavyo pia anaweza akawa anaichezea ile DJ kit. Sasa tumekuwa tunaiona pia mara kadhaa anafanya hivyo. Ni mtu ambaye pia anapiga mwingi sana, yani hivyo, yani ni bro mmoja yuko hivyo. Hiyo ni kipaji mojawapo, pia ni kipaji cha Majizo kwenye muziki, yani bro pia wa entertainment sana. Ukirudi upande wa pili kwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz, ambako hali ndio yani huku ndio sijui tunasemaje. Talent ya Diamond Platnumz tunaifahamu pia kwenye muziki imekaa muswano kabisa, hatuelezei sana, lakini pia yeye ni mmiliki wa TV pamoja na radio kwa maana ya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. So huyo ni Diamond Platnumz, na hizo ndo CV za Hamisa Mobetto kwa uchache kwenye masuala ya yeye kuzaa na wanaume, yani aina wanaume aliozaa nao, na hizo ndo CV zake chache Hamisa Mobetto. Kwa upiga mwingi bwana, kwa maana ya kwamba ni mwendo wa radio na ma TV kwa kwenda mbele. So hivyo ndio vitu vimekuwa vinaenda. Ni muda mrefu kidogo kumwona Hamisa Mobetto akifanya kazi pamoja na media ya EFM ama ETV, kwa kuwa na Majizo kule. Imekuwa inaleta changamoto na maneno kidogo kwa Lulu Elizabeth Michael. Watu wamekuwa wakiingiza maneno kwamba ikionekana tu Majizo hapo karibu na Hamisa, watu wanakuwa wanaleta maneno kidogo, ndoa ya Majizo inakuwa inayumba hivi. Kwa upande wa Diamond Platnumz tunaelewa tofauti na matatizo mengi ambayo yamekuwa yanaendelea kati ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. That's why kwenye shughuli nyingi za Hamisa tumekuwa hatuoni media za Wasafi. Sasa kwenye hii shughuli ambayo ameifanya Hamisa Mobetto jana kwenda Muhimbili pale kusaidia watoto wasiojiweza, watoto wenye matatizo ya kansa, ambapo ametumia zaidi ya shilingi milioni 15. Alienda na media ya Wasafi tu, zilikuwa ni mic za Wasafi only. Watu wakasema safi, hii tumeipenda, kwa maana ya kwamba kumbe sasa hivi mambo ya kibiashara Hamisa pamoja na Diamond Platnumz yanakwenda muswano kabisa. Kama anaweza kutumia Wasafi kwenye majambo yake, kwa hii ni maana ya kwamba anaweza kumtumia Diamond Platnumz kwenye biashara zake na wasigombane, kila kitu kikaenda sawa. Unapotumia kitu chochote cha Diamond Platnumz moja kwa moja ni umemface Bwana Simba, kwa maana wamekubaliana na vitu vimeenda sawa. Kwenye hii shughuli ilikuwa inaendeshwa na Wasafi tu peke yao. Watu wakasema Wasafi na Hamisa leo kuna nini? Lakini hii inathibitisha kwamba tofauti zao sasa hivi ni hakuna tena, wamepatana safi, kila kitu ni muswano. Mimi na wewe ni kuenjoy, Hamisa na Wasafi ni kuenjoy. Lakini vipi kuhusiana na zile tofauti ambazo watu wanazifahamu kwa maana ya mtoto na malezi na vitu vingine vingi? Msimamo wa Simba bado ni ule ule, bado hajataka kumposti mwanae Dylan kwenye mitandao na kuzungumzia chochote. Mara ya mwisho yeye aliahidi kuhitaji DNA test iweze kurudiwa, kwa maana aliamini kwamba hapa kuna janja janja ndogo ndogo zimefanyika. So akasema mimi nahitaji turudie kidogo kufanya ma DNA ili kila kitu kiweze kukaa sawa, mimi niweze kujua kama hii pia ni damu yangu, si ndio bandugu? So huyo ni Diamond Platnumz, na hivyo ndivyo ameendelea kubaki na misimamo yake. Mimi nafikiri imekaa sawa, ni muswano kabisa. Mimi naitwa Samba, muswano kabisa, na sasa ina hii hapa itakuwa fresh nikirudi baadaye, na mimi nikujuze sasa hivi nitakuwa na dakika kama 3-4 hivi, narudi hapa Hot Chamber, nina bonge moja la habari nzito. Hii ni breaking kabisa, so stay tuned, don't go anywhere, kaa karibu na Hot Chamber. Mimi naitwa Samba kwa maana ya SMBA bandugu.
Mimi na enjoy kina manoma kwa kile ambacho ataniandikia, so make sure pia unafanya hivyo, press imeandikwa comment, click, then twende sawa. Kiswahili kizuri, bonyeza niandike kile utakuwa nacho. See you.